Thank you, Prime Minister Holness, for your kind words of introduction. I'm delighted to welcome you all to the 26th United Nations Climate Change Conference. And it is perhaps fitting that you have come together in Glasgow, once a heartland of the Industrial Revolution.
Hiyo ni sauti ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ambayo haitasikika tena duniani baada ya kuaga dunia tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2022 huko Balmoral akiwa na umri wa miaka 96. Miaka 70 ya utawala wake kama mkuu wa nchi alipata mafanikio mengi yaliyoambatana na changamoto vile vile. Miongoni mwa mafanikio ya Malkia Elizabeth alianza kutawala mwaka 1952 ni uwezo wake mkubwa wa kuongoza kwa hekima na busara, huku akitoa ushauri kwa wakuu wa serikali kwa tahadhari kubwa. Katika kipindi chake cha uongozi ndicho alipatikana waziri mkuu wa kwanza mwanamke nchini Uingereza aliyejulikana kama Margaret Thatcher. Mataifa mengi ya Afrika ikiwemo Tanganyika na Zanzibar, sasa hivi Tanzania, yalipata uhuru enzi za uongozi wa Malkia Elizabeth. Malkia akiwa ndiye mkuu wa nchi za Jumuiya ya Madola aliweza kutembelea nchi zote za jumuiya hiyo ikiwemo Tanzania katika kipindi cha uongozi wake. Nchini Uingereza wanamtambua Malkia Elizabeth wa pili kama mkuu wa nchi ambaye hakuvaa uungu mtu, kwani alikuwa akifanya matembezi ya hadharani, ziara za kifalme na kuhudhuria hafla za umma. Changamoto katika utawala wa Malkia Elizabeth wa pili: aliwahi kutishiwa kuuawa kwa bunduki akiwa kwenye ziara ya kifalme nchini Uingereza, vita baridi kati ya mataifa ya mashariki na magharibi, vita ya Ghuba ya mwaka 1991, baadhi ya nchi katika Jumuiya ya Madola kuona hakuna umuhimu wa kuendelea na jumuiya hiyo, Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya, matatizo binafsi ya kifamilia ikiwemo mtikisiko wa ndoa katika kasri hilo la kifalme, bila kusahau ajali iliyopelekea kifo cha Princess Diana huko Paris, Ufaransa, huku kifo hicho kikiibua mjadala mzito baada ya Malkia Elizabeth kukaa kimya, na pia kutokana na mabadiliko ya kisiasa, kijamii na kiuchumi nchini Uingereza, pamekuwa pakiibuka baadhi ya wananchi wanaohoji uhalali wa uwepo wa familia hiyo ya kifalme. Malkia Elizabeth wa pili atakumbukwa kwa kuandika historia ya kuiongoza Uingereza kwa muda mrefu zaidi kuliko kiongozi yeyote yule, huku akishuhudia mawaziri 15 wakitawazwa katika kipindi chake, na jinsi alivyopata bahati katika uongozi wake kupatikana waziri mkuu wa kwanza mwanamke Margaret Thatcher, ndivyo alivyoaga dunia akiacha Uingereza ikiwa mikononi mwa waziri mkuu mwanamke Liz Truss. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.